Tutaangalia vitu vya kujali kwa mwanamke wako. Kwa nini kujali? Kwa sababu kuna baadhi ya wanaume sio watu ambao wanajali baadhi ya vitu kwa wanawake zao, na wakati mwingine inaweza ikamsababisha mwanamke akachepuka, inaweza ikamsababisha mwanamke akawa jeuri, inaweza ikamsababisha mwanamke kuwa ni mtu ambaye hajali wala hathamini mapenzi yake, ndoa yake ama mahusiano yake. Na hapa mwanaume anatakiwa kuwa makini sana kusikiliza kwamba ni aina gani hivyo ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijali kwa mwanamke wako ili isije ikaleta shida ama kukupa shida. Wanaume wengi ambao wako kwenye ndoa, ambao wako kwenye mahusiano, kitu ambacho hawakijali sana ni kutoka out na wanawake zao. Wanawake wengi ni wanawake ambao wanapenda kutembea na wanaume zao, wanapenda kwenda kubadilisha mawazo na wanaume zao, wanapenda kwenda kuenjoy na wanaume zao, lakini baadhi ya wanaume hawawapi nafasi wanawake zao za kutoka pamoja, kutembea pamoja, wala kubadilishana mawazo wakiwa sehemu tulivu tofauti na nyumbani ama sehemu ambayo wanakutanaga kwa ajili ya kufanya mapenzi. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujali kwa mwanamke wako, ikitokea mwanamke wako anaomba ama anahitaji muende sehemu fulani mkiwa wawili, basi unatakiwa kujali na kuzingatia lile agizo ambalo amekupatia. Mfano, utakuta mwanamke wako labda anataka muende sehemu za kumeza starehe mkiwa wawili, anataka muende garden mwili mkabadilishane mawazo. Sasa unakuta mwanaume mwingine asiyekuwa na uwezo wa kujiongeza anakwenda kubeba marafiki zake. Hili pia ni tatizo, kwa sababu mkiwa kama wapenzi mnahitaji kupata muda kwa ajili ya kutulia na kupanga mikakati yenu ya maisha na mpange mikakati ya kuongoza mapenzi yenu. Sasa linapokuja swala la mapenzi alafu mtu unakuwa na marafiki zako, automatic itamkata mood mwanamke wako. Kwa hiyo mwanaume, jali kauli ya mwanamke atakayokuambia kuwa anataka mtoke wote out kwa pamoja. Kitu kingine ambacho mwanaume unatakiwa kukijali kwa mwanamke wako pindi tu pale atakapokuambia kuwa anahitaji 1, 2, 3, uwe ni mtu ambaye unamjali. Mwanamke akihitaji haja yake ya kimwili. Wanaume wengi wamekuwa ni wanaume ambao wako bize, ni wanaume ambao hawapendi sana kuwa ni watu ambao wanawasikiliza wanawake zao ama kuwajali. Utakuta mwanamke ni mtu ambaye anakosa muda na wanaume wake. Inafikia kipindi anajielezea kwa mwanaume wake kuwa nimekumisi, nahitaji tufanye mapenzi, nimemisi kitu fulani, lakini mwanaume anakuwa ni mtu ambaye hamjali mwanamke wake, hamzingatii. Sasa hii inaweza ikawa tatizo kwako mwanaume, kwa sababu mara nyingi mwanamke huwa akielezea kitu kwa mwanaume anakuwa na matarajio ya kukipata kile kitu. Sasa inakuwa mbaya mwanamke akielezea mahitaji yake kwa mwanaume wake vile ambavyo anahitaji na anataka iwe, alafu mwanaume anakuwa ni mtu ambaye hamjali, basi inaweza ikawa shida ambayo itamsababisha mwanamke hata ashindwe kukataa kukutana na watu ambao wanamjali tofauti na vile wewe unavyomjali. Na hii limekuwa tatizo kwa wanaume wengi sana. Wameweza kukimbiwa na wanawake ama kuachwa na wanawake zao kupitia kwenye situation hii. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine akili za mwanamke ni kama za mtoto. Kwa hiyo ukishindwa kuzimudu ama kucheza nazo vizuri, basi mtoto huyo anaweza akahamia nyumba ya jirani na akakataa kabisa kurudi kwao. Kwa hiyo ili usifikie mbali kote huko, mwanamke wako unatakiwa kumjali. Amejielezea na shida kufanya mapenzi, mjali. Na kuhitaji, mjali. Hii itasaidia sana kwa mwanamke kuona kwamba niko na mwanaume ambaye ananisikiliza. Wakati mwingine chakula hakina maana sana, pesa hazina maana sana kama mwili unakuwa umedhoofika, haupati lile hitaji la msingi na umuhimu ambalo linatakiwa lipatikane. Kwa hiyo watu wote ambao mko kwenye mahusiano, hasa wanaume, hakikisha basi unakuwa ni mtu ambaye unamjali mke wako katika kile ambacho anakwambia ama anakuelezea. Itakusaidia sana kuepuka masuala ya kuumizwa, kuepuka masuala ya kumuona mwanamke wako ni mjeuri, kuepuka masuala ya kuletewa taarifa za umbea kuwa mwanamke wako amefanya kitu 1 2 3. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kukijali kwa mwanamke wako, endapo tu pale atakuja basi kukwambia, hakikisha mwanamke wako akiomba pesa ya matumizi unampatia. Kuna matumizi ya nyumbani ambayo ni wajibu wa mwanaume na kuna matumizi binafsi ya mwanamke ambayo pia ni wajibu wa mwanaume. Leo hii kuna baadhi ya wanaume hata wakiombwa pesa ya chumvi na wanawake zao, sio wanaume ambao wanatoa. Leo hii kuna baadhi ya wanaume hata kutoa pesa za pedi kwa wanawake zao zimekuwa zinawashinda. Sasa hii ni shida na ni tatizo sana kama uko kwenye ndoa ama uko kwenye mahusiano. Kama unaishi na mwanamke ambaye unashindwa kumhudumia hata pesa ya pedi, unashindwa kumhudumia hata pesa ya matumizi yake binafsi. Ameona nguo nzuri ameipenda, ameona kiatu amekipenda, ameona kipochi amekipenda, anakuja kukuelezea kwa mume wangu nimeona 1 2 3, unashindwa kumsaidia iko kitu. Basi mwanamke ni mtu ambaye anajiongeza sana. Kwa hiyo anaweza akajiongeza kwa upande wa pili, aidha akahisi kabisa kama ngoja nitafute wanaume wengine ama ngoja nitafute biashara. Sasa biashara atapataje kama mtaji mwanaume wake anamnyima? Itabidi ajiongeze kwenda kwa wanaume wengine. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume wa ndani huwa chanzo cha kusalitiwa na wanawake zao kwa sababu ya kuwanyima basi vitu ama haki zao za msingi. Kwa hiyo hiko ndo kitu muhimu ambacho unatakiwa kukijali ukiwa na mwanamke wako sana, ili usije ukaishi maisha ya watu wengine ambayo tayari waliishi na kupoteza ndoa zao ama kupoteza familia zao ama kupoteza wanawake zao. Kwa nini? Kuna baadhi ya watu fulani katika maeneo fulani wanaishi na wanawake, lakini hata siku moja mwanamke wake hajawahi kupata upande wa kanga kutoka kwa mwanaume wake. Yaani siku ambayo alimfaidi mume wake ni siku ambayo ya harusi yao. Baada ya hapo hakuna tena faraja na matumaini ambayo aliyapata kutoka kwa mwanaume wake. Na kitu hiki Ni kibaya sana kwa mwanamke, hasa akikutana na akili za ushawishi kutoka kwa marafiki ama jamaa ama ndugu, utampoteza mwanamke wako. Basi nikwambie tu usisahau kusubscribe hii channel, lakini kwa yule yoyote ambaye anasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, basi hakikisha una subscribe hii channel ili uweze kujua kuwa kuna tiba suni itatangazwa kwa ajili ya kutibu hilo tatizo lako, na utajua wapi inakopatikana hiyo tiba ambayo itakuja kukusaidia katika masuala ya kutibu nguvu za kiume.